Nakupenda Ramadhan.
Na mtazamaji wa Samboy TV, bado mambo nazidi kushamiri kweli kweli, na pembeni yangu hapa nipo na memba mwingine wa Muslim Harmony Crew ambaye kwa majina anafahamika kama Najat. Najat nani vile bibi?
Najat Muhammad.
Najat Muhammad. Ramadhani Mubarak.
Haya.
Taib. Najat, tukikuangalia kwamba wewe ni binti mdogo sana na umejihusisha masuala haya ya uimbaji wa kaswida. Nani ambaye aligundua kipaji chako cha kuimba kaswida?
Sheikh Mwinyi Balozi Jemedari.
Ndio aliyegundua. Alafu na swali nataka nikuulize. Kwa nini unapenda sana kucheka?
Sijui.
Yaani kila unapokuwa kokote lazima unakuwa na tabasamu. Kutabasamu ni ishara ya nini unavyofahamu wewe?
Ishara nzuri ya upendo.
Ya upendo. Kwa maana kwamba unakuonyesha upendo wenzio. Mashaallah, naomba Mwenyezi Mungu audumishe upendo huu mpaka fi yaumi saa.
Amin.
Taib. Mwalimu wako ndio aliweza kugundua kipaji chako na mpaka hivi sasa umeweza kuwa miongoni mwa watu ambao umekuwa ni anawasimamia. Wazazi wako lilipokeaje hili?
Nzuri tu. Ampokea vizuri.
Kwa mara ya kwanza kwa mtoto wa kike mdogo kama wewe ulivyowafikishia wazazi wako, walichukulia wepesi wepesi tu?
Wamefurahi.
Wala hakutilia shaka yoyote labda?
Walikuwa waniamini mwanzo mwanzo.
Au labda pengine katika wana uhusiano fulani wakati ya mwalimu wako na wao? Hamna uhusiano wowote.
Upo.
Upi huo?
Si kama hivyo tu. Kwenye kikao nini?
Mwalimu wako alivyokuambia kwamba wewe unaweza kuimba, ni kweli ulivyojiangalia kwamba unaweza kuimba au alikuwa anakutia tu moyo?
Kweli.
Unajua kabisa kipaji unacho.
Ndio.
Na ni mara yako ya kwanza kuimba au ulishawahi kuimba hapo before?
Nishawahi.
Ulishawahi. Uliimba kitu gani na ni wapi?
Niliimba na Amani.
Amani ni nani huyo Amani?
Na Sherama.
Sherama ni mwalimu wako au ni mwalimu au ni nani Sherama?
Mwalimu.
Mwalimu wa madrasa. Taib. Kwa mara ya kwanza umeimba kasida ya Ramadhani, ulivyoambiwa kwamba leo tunakwenda kurekodi na wewe lazima ukaimbe, ulijisikiaje?
Nikaogopa ogopa kidogo.
Ulikuwa unaogopa nini sasa?
Basi tu.
Lakini ulivyoenda kuimba ikawaje?
Sijasikia uoga.
Ukusikia uoga aina wowote? Taib. Baada ya kuimba kasida ya Ramadhani, wazazi wako walichukuliaje?
Walichukulia vizuri tu.
Walikupongeza? Na mbali na hiyo, kuna kasida nyingine yoyote ambayo unapanga kuiachia wewe mwenyewe? Unaweza kutunga mashairi?
Siwezi.
Kwa hiyo wewe kipaji chako ni kuimba tu basi. Taib. Najat bwana, mimi mwandishi wa habari, na unapokuwa mwandishi wa habari asili yake lazima uwe mbea mbea kidogo, ingawa Mwenyezi Mungu ni katika posti zako za Instagram ambalo posti siku 4 zilizopita nyuma uliweza kuandika hivi. Kwanza uliposti kipande cha Balozi Sharifu huyu Jemedari akiwa anaimba, alafu kasema huyu ni mwalimu wangu, mlezi wangu baada ya wazazi wangu, basi yeye ndiyo kiongozi, yeye ndiyo kiongozi mwingine katika maisha yangu. Njoo kwetu ziathiri nyoyo zetu, njoo kwetu sababu ya paa, sababu ya pepo zetu. Na ukaandika andika maandishi mengine mengi. Huyu ni mwalimu wangu, ni mlezi wako wa pili ulivyosema. Walimu wa shule ni walezi wako wangapi?
Sijui watatu.
Watatu. Kuna kipi ambacho umekiona mpaka ukamproud namna hiyo, ukampa masifa kwamba huyu ni mlezi wangu wa pili? Nini ulichokiona kwake?
Nampenda.
Nampenda. Nampenda fillah.
Ndio hiyo hiyo.
Taib. Balozi Jemedari amekuwa ni mstari wa mbele sana kuibua vipaji vya watu, hususan kuna baadhi ya members wa Muslim Harmony Crew ambao ni wakubwa zako wewe na aliweza kuwatoa yeye. Ukiulizwa leo hii hapo, taja sifa tatu za Balozi Jemedari. Hebu nitajie kwanza sifa zake kubwa tatu ambazo wewe umemwona nazo.
Anachekesha. Ana upendo. Ana huruma.
Ana huruma.
Mashallah, mashallah. Na mpenzi mtazamaji wa Samboy TV, Najat huyo bibie mdogo kabisa ambaye anakuja kwa kasi naye katika tasnia hii ya uimbaji wa kaswida. Kikubwa ambacho napenda kukuomba ndugu yangu mpenzi mtazamaji na Muislamu ambaye hivi sasa unatutazama ni kumpa ushirikiano, kwa sababu mabinti zetu hawa mara nyingi ibilisi ama sheitani ndo huwa anawashika sana vipaumbele katika kupotea ile njia ambayo iliyonyooka. Wapo mabinti wengi sana ambao walikuwa wanajihusisha na masuala ya uimbaji, lakini wamekwenda kuimba nyimbo ambazo tofauti na maadili ya Kiislamu. Unawashauri nini mabinti wenzako ambao wanaona vipaji kama wewe?
Na washauri kama ana kipaji kama hivyo wasikate tamaa. Aendelee.
Sasa. Yaani wasikate tamaa katika uimbaji wa nyimbo za aina gani?
Wasikate tamaa katika kuimba kaswida kama za dini.
Labda katika wewe malengo yako katika kaswida unayaona ni yako wapi hasa? Malengo yako wewe ni yapi katika kaswida?
Kubwa.
Kubwa, yani kuwa star, kuwa nani au kuwa vipi?
Kwa hivi.
Tayeb, mtazamaji wa Samboy TV. Wallahi Muslim Harmony Crew sio katika swala la uimbaji tu, bali pia kuna masuala mengine ya comedy hapa na pale. Haya yote unayapata kupitia wapi ndugu yangu mtazamaji? Unayapata kupitia Muslim Harmony Crew. Fanya kukimbilia katika akaunti yao ya YouTube, andika Muslim Harmony Crew, kisha ukasubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Ndugu zetu hawa wanapambana sana, wanajitahidi sana, hivyo tuwape support kubwa sana kuweza kufanikisha majambo haya. Kama kawaida yetu hatuwezi kumwacha mtu hivi hivi, lazima kidogo atupe burudani. Hebu tuburudishe kidogo basi.
Wetu mwema ulo mtukufu ya Ramadhan, kakusifu raufu ndani ya Qur'an, shari adhimu umekuja duniani, twakupenda Ramadhan, twakupenda Ramadhan.
Hakuna mfano
Hakuna mfano hapa duniani, muongozo wa waumini ya Ramadhan.
Hakuna mfano hapa duniani, muongozo wa waumini ya Ramadhan.
Wetu mwema ulo mtukufu ya Ramadhan, kakusifu